Habari wapendwa, natumaini mko poa. Karibu tuendelee na sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu inayoenda kwa jina la Tamu ya Baba. Sehemu iliyopita tulishia ambapo Lemda alimwambia baba yake kwa asije akatembea na mtu mwingine yoyote. Kwa tulikuwa tunasubiria majibu ya baba, atamjibu nini? Karibu tuendelee. Na kuomba usije ukatembea na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya mimi na mama. Huku akimwangalia babake usoni. Babake akamjibu huku akicheka, usijali mamangu, nimetosheka na wewe. Mama kule kashazeeka na utamu wake wote umeshaisha. Kwa usijali, mimi ni wako tu. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Lemda na babake waliendelea. Baada ya kumaliza mzunguko wa pili, baba alijisafisha akaondoka. Niliinuka nikaenda nikafunga mlango wa chumba changu, na niliporudi kitandani nikaanza kukumbuka vile vivulana ambavyo niishi kutoka navyo shuleni. Nikaa navilinganisha na babangu, lakini hawamfikii hata kwa theluthi. Baba anajua kutia, baba anajua vitu. Sijui hata nimfananishe na nani. Ananiweka kila staili ninayotaka, licha tu kuwa kitandani ananipa, hata nikiwa nje ananitetea sana kwa mama. Mpaka muda mwingine natamani mimi ndo ningekuwa mke, alafu mama ndo angekuwa mtoto. Sema ndo hivyo. Hatimaye nikapitiwa na usingizi, nikalala fofofo hadi pale niliposikia sauti kwa mbali ikiniita, Lemda, we Lemda. Ilikuwa ni sauti ya mama. Niliinuka huku nikijisemea kimoyomoyo, naye huyo mke wa kwanza ana kubu kama mama mjamzito mwenye mimba ya kwanza. Niliamka nikavaa zangu gauni na bikini ili nikipita mbele ya baba nimtingishie kalio kidogo ili atamani. Na ningekuwa na uwezo ningekuwa napata dozi yangu kila asubuhi kabla hajaenda kazini. Sema ndo hivyo, bi mkubwa anazuia. Basi nikatoka zangu nje, nikapita mpaka sebuleni, nikamkuta mamangu afunga kanga mbili kama kibibi. Nikamsalimia, shikamoo mama, huku akiniangalia na kusema, bora hata urudi shule kwa sababu sioni faida ya wewe kuwa hapa nyumbani, unalala kama vile ndio unayemiliki nyumba. Nilimwangalia kwa mshangao, nikamwambia, lakini mama, kumbe unipendi? Nikiwa nyumbani unalalamika, unanifokea fokea. Kama unipendi basi babangu ananipenda na anataka niwe karibu naye. Nikamwangalia, mara nikageuka nyuma, nikamwona babangu akiwa anakuja huku amevaa nguo za kazini. Sogea mpaka tulipo. Nikamsalimia kwa heshima, kwa heshima zote, yaani kama vile huwa anili usiku, kumbe kila siku usiku ananila na kunigeuza kila staili. Aliitikia na kuondoka zake kazini. Niliendelea na usafi kama kawaida nyumbani. Ilipofika saa 4 nikamwona kaka anatoka chumbani, kavaa kipenzi chake kimechola umbo lake kwa mbele. My dear, nilitamani, yani nilitamani ningekuwa na uwezo ningeenda kuishika afu niipime, niangalie yaliyomo yamo au linaonekana tu kwenye nguo.
kumbe halina lolote ndani. Nikajisemea moyo moyo, yaani huyu mpumbavu huyu, mademu zake wanafaidi, ila sio mbaya, mtoto wa nyoka ni nyoka. Mademu zake wanafaidi na mimi nafaidi kwa babangu. Basi nilipomaliza kazi huyo, nikaingia zangu chumbani kuchezea simu kama kawaida. Na ilipofika mida ya jioni, kaka alinifuata na kunionyesha shule niliyokuwa nimepangiwa. Nikasirika sana na nikajikuta machozi yananitoka, sababu nilipangiwa shule nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kitu ambacho yani kilinifanya nijisikie vibaya sana. Mpaka kaka alibaki ananiangalia, akaniuliza, mbona umekasirika na umenuna nini? Shule uliopangiwa ni nzuri na inafaulisha vizuri, tatizo nini wewe? Nilimwangalia nikajisemea, huyu mpumbavu huyu angejua hata singekuwa anajisemesha hivi mbele yangu. Nikamjibu kwa sauti, sitaki kuwa mbali na nyumbani, nataka nisome hapa hapa nyumbani, tena ikiwezekana hata nisome day, sitaki kukaa tena boarding, nimechoka. Huku machozi yakaanza kunitoka. Kaka aliniangalia akaniambia, acha ufala mpumbavu wewe, yaani baadaye uende shuleni, yaani umepangiwa shule nzuri, baadaye uende ukasome, unaanza nataka nikae nyumbani, huoni aibu? Nilimwangalia kwa hasira. Niliinuka nilipokuwa nimekaa huyo, nikaondoka zangu chumbani kwenda kulala. Nikafunga mlango kwa ndani, sitaki kuongea na mtu yoyote, namsubiria babangu kipenzi changu nije kumwambia. Basi nikakaa humo ndani, nikanaomba huyu mzee arudi haraka, mimi aje aninusuru na hii kitu. Sitaki na wala sijisikii na wala sitaki kabisa kusikia mimi kwenda kusoma mbali. Nikienda mbali nani atanipa tamu? Nikienda mbali nitamshika nani? Nikienda mbali nani atakayenigeuza mimi? Nilikaa nikaanza kuchezea simu havishikiki, yani kila ninachofanya sioni kinaenda. Na baada ya kutimia saa 2 kamili usiku, nilisikia sauti ya mama nje ikimwambia baba, kamchukue mwanao ndani aje kula, hataki kuongea na mtu yoyote humu ndani. Nikasikia baba anauliza, kwa nini? Kaka akajibu, mwanao hana akili kweli, yaani kapangiwa shule nzuri hataki kwenda, eti anataka asome hapa hapa tena asome day. Sikusikia tena sauti yoyote. Nikasogea mpaka mlangoni kusikiliza, lakini sikusikia. Lakini nikasikia nyayo zikija mlangoni kwangu. Nikasema, asante Mungu, kipenzi changu hicho kinakuja. Nikarudi kitandani chap chap, nikakaa. Nilivyokaa nikajinunisha, nikajikamua, machozi yakananitoka, yakanalengalenga. Nikasikia hodi, mlango ukigongwa. Nikainuka taratibu, nikaenda kufungua. Nilipofungua nikamwona baba, nikamkumbatia, nikaanza kujisemesha huku machozi yakinitoka. Baba, mimi sitaki kwenda kusoma mbali, nisaidie baba, mimi sitaki kabisa, nataka niwe karibu na wewe. Nikienda kusoma mbali kule nitafeli. Baba aliniangalia kisha akanifuta machozi, akanisogeza mbele yake na kuniangalia. Akaniambia, usijali kipenzi changu, huwezi kwenda kokote, wewe ni wangu tu, umesikia? Baada ya kusikia maneno, mwanga wa matumaini ulionekana katika macho yangu. Nitamani yani tufanye hata chapuchapu. Nikaanza kushika dudu ya baba huku nikimwangalia. Baba akanakataa, ananiambia hapana, hatuwezi kufanya hivi. Nikamwambia baba, kidogo tu, kidogo, afu tunaenda kula, na kuomba baba, hata cha pole ya kazi. Baba alikataa. Nikambembeleza, baba nakuomba, Nikamwambia hapana mwanangu, nitakuja kama kawaida yetu, tutafanya mpaka uridhike. Nikamwambia hapana, mimi siwezi, kama hivyo siendi kula. Baba akazidi kunikazia. Nikamwambia nakuomba babangu kidogo. Akaniambia hapana. Mwisho wa sehemu ya pili ndo mwanzo wa sehemu ya tatu. Je, mzee Matata atakubali kula ndo akale au ataenda kula afu ndo aje kula? Usisahau kuungana na mimi katika sehemu inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye, I love you.